Wadau mbalimbali wa sekta binafsi za biashara nchini wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kulifanyia kazi suala la ulipaji wa kodi kwa bidhaa zinazoingia nchini. Ni katika jukwaa la 13 la biashara Zanzibar linalowakutanisha wadau wa sekta binafsi na sekta za umma wenye lengo la kusikiliza na kutatua changamoto zinazowakabili wafanya biashara nchini.
Hata hiyo mizigo itapopelekwa huko Maruhubi, basi mfanyabiashara atatakiwa kulichangia kontena lake $100 ili kuweza kwenda kufungua Maruhubi. Wakati huo huo tayari tumeshalipa gharama husika za Zanzibar Wharf kwa ujumla na taasisi nyingine ambazo tutakiwa tuzilipe. Sasa leo kama ikiwa shirika la bandari wameamua kupeleka makontena Maruhubi, hatuoni kwamba ni haki sisi tulipe tena $100 kwa sababu ya kwenda kukata kontena lako Maruhubi, wakati shirika la bandari mzigo umeshafika bandarini, wanapaswa kukabidhi mzigo wako katika utaratibu uliokuwa unajulikana. Na kwa kawaida miaka yote hatujapata kuona kitu cha namna hii. Tunaona hichi ni kitu kipya na bado ni mzigo ambao unaongezwa kwa mfanyabiashara. Mwenyekiti.
Sisi kabla ya tozo kuingia ZRA tulikuwa tunalipia magari TRA, lakini utofauti uliokuwepo kipindi kile, ukubwa wa biashara ya Zanzibar tofauti na ukubwa wa biashara ya Pemba. Kama sisi ilikuwa tunalipa hapa gari 150,000, Pemba kule ilikuwa tunalipa 80,000 mpaka 90,000. Lakini baada ya mfumo kubadilika, magari kulipia ZRA, wa Pemba atalipa 349,000 na Unguja atalipa 349,000. Sasa mfumo wa biashara ule pale tulikuwa tupate ufafanuzi zaidi. Wale kule hawana kima kikubwa cha ile income ya biashara tofauti na sisi hapa. Kwa hiyo wizara ilikuwa ifikirie zaidi ili tujue ni kiasi gani ambacho tunaweza kufanya.
Naomba niulize suala moja kwa mheshimiwa wangu wa Wizara ya Elimu. Kwanza watuambie, skuli binafsi ni biashara au si biashara? Hilo hatujapata ufumbuzi mpaka leo, kwamba ile ni biashara au si biashara. Maana kwenye kodi tunalipa, lakini ukwenda kwenye service nyingine unapewa maelezo mengine. Na hama Wizara ya Elimu na kwenda kwa Waziri wa Fedha. Tuna benki inaitwa Benki ya Watu wa Zanzibar, maana na mimi nimo pale. Kawaida tunataka kuwekeza sisi, tushajenga skuli zetu. Sasa umejenga skuli ina hati kila kitu, unakwenda pale PBZ kwa sababu ile jengo umeliweka skuli, unaambiwa hupewi mkopo. Lakini alojenga baa, maadili yale tuliyozungumza, anapewa mkopo kwa lile lile baa ndo linamdhamini.
Baada ya kuwasikiliza wadau hao, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Omar Said Shaban, amezitaka taasisi za umma na za binafsi kutumia fursa ya majadiliano katika baraza hilo ambapo serikali ipo tayari kuyafanyia kazi na kuyapatia ufumbuzi.
Kwa hiyo nitoe wito kwa taasisi za umma na taasisi binafsi kutumia vilivyo fursa za majadiliano, constructive dialogue zinazopatikana kwenye jukwaa na kamati za baraza na baraza lenyewe, tukiamini kwamba serikali iko tayari kuingia kwenye dialogue, iko tayari kuzungumza na sekta binafsi, kusikiliza na kuyafanyia kazi yale ambayo yanaibuka, tukiwa tunaamini kwamba hii nchi ni yetu sote, tunahitaji tuijenge kwa pamoja. Kama makamu mwenyekiti wa Chemba alivyosema, hakuna namna ambavyo serikali inaweza ikafanya jambo lolote peke yake bila ya private sector, na hakuna jambo ambalo private sector inaweza ikafanikisha bila ya public sector.
Hatimaye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya juhudi mbalimbali za kukabiliana na changamoto zinazokwamisha maendeleo ya biashara nchini.
Jukwaa hili ni fursa muhimu inayoweka pamoja viongozi wa serikali na wawakilishi wa wafanyabiashara pamoja na jumuiya zao na wadau wengine kwa lengo la kujadili masuala muhimu ya maendeleo katika ukuzaji wa biashara na uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Ndugu wajumbe na wageni waalikwa, serikali imefanya juhudi mbalimbali za kukabiliana na changamoto zinazokwamisha maendeleo ya biashara hapa nchini. Kupitia majadiliano yanayofanyika ya pande mbili baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, serikali imechukua hatua mbalimbali za kisera ili kutatua changamoto hizo kama ifuatavyo. Kwanza, kuunganisha mfumo wa TANSIS Na ZIDRAS ambao itaondosha changamoto ya marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani VAT na changamoto ya ujazaji wa fomu ya IM9. Pili, uanzishwaji wa fao la ukosefu wa ajira litakalowasaidia wafanyakazi ambao watapoteza ajira zao kutokana na majanga au sababu nyingine zinazokubalika kisheria. Tatu, kuanza kutumia au kuanza kutumika kwa mfumo wa single window ambao utaondosha utitiri wa mamlaka za ukaguzi uliopo bandari ya Malindi na kwa maana hiyo pia bandari nyingine. Nne, upunguzwaji wa tozo za kuendeleza ujuzi yani SDL kutoka 5% hadi 4%. Aidha, makusanyo yatokanayo na tozo hiyo yatatumika katika vyuo vya amali kama ilivyokusudiwa. Tano, uondoshaji wa ada ya uchakataji wa forodha yani custom processing fees katika mfumo wa forodha wa TANSIS kwa bidhaa zinazotoka Zanzibar kwenda Tanzania bara. Sita, kuondolewa kwa kodi ya ongezeko la thamani kwa wafanyabiashara wanaoingiza malighafi za viwanda pamoja na wanaoingiza ndege na vifaa vyake, yani vifaa vya ndege. Saba, kuimarishwa kwa mfumo wa utoaji risiti za kielektroniki. Nane, kupunguza gharama za upatikanaji wa alama za ubora kwa wajasiriamali kutoka 700,000 hadi kufikia 50,000. Tisa, kuimarisha kikosi cha utalii na diplomasia ambacho kitaimarisha ulinzi na kudhibiti uhalifu katika maeneo ya utalii. 10, uwekwaji wa viwango vipya vya mishahara kwa wafanyakazi wa sekta binafsi pamoja na utaratibu wa kulipa kima cha chini cha mishahara kwa taasisi zisizo na uwezo. 11, kuanzisha mwongozo wa uuzaji wa bidhaa kwa njia ya mikopo katika mahoteli na wadau wengine kwenye mnyororo wa thamani. 12, kuongezwa kwa muda wa vibali vya kazi kwa waajiri, wafanyakazi na wawekezaji wa kigeni kutoka mwaka mmoja hadi miaka miwili. 13, kuanzisha fao maalum la upotevu wa ajira ambalo linatolewa kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii. Na 14, kuimarisha huduma za bandari kwa kuanzisha bandari kavu iliyopo Maruhubi pamoja na bandari ya Fumba.
Jukwaa hilo la 13 Zanzibar limefanyika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege mkoa Mjini Magharibi Unguja, na limeshirikisha wadau mbalimbali wa sekta binafsi na sekta za umma, ambapo kauli mbiu katika jukwaa hilo ni kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi katika uchumi wa buluu. Safia Hussein, Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.